Karibu sana wana Mutembei TV. Ni asubuhi ambayo watu wengi, Wakenya wengi wameamka na huzuni mkubwa sana, maana Kenya imempoteza ambasada wa Qatar ambaye anajulikana kama vile Paddy Ahenda. Ameweza kufariki dunia. Alikuwa kwenye matibabu ya karibu takriban wiki moja hivi akiwa pale ICU, na hizi ni taarifa ambazo mke wake mwenyewe ameweza confirm kwamba Paddy Ahenda ameweza kuiaga dunia. Alikuwa mbunge wa Kabondo Kasipul. Kabondo, alikuwa mbunge wa Kabondo kwa miaka kadhaa kati ya 207 na kati ya 205 hadi 207, na aliweza kufariki dunia akiwa pale Qatar. Amekuwa mwakilishaji ama ambassador wa Kenya kule Qatar, na ni taarifa ambazo kwa kweli Wakenya wamezipokea kwa huzuni sana, maana alikuwa mheshimiwa ambaye alikuwa na sifa zake tu za kipekee. Alienda pale Qatar kama mwakilishaji wetu, kama tunavyosema kwa lugha ya Kimombo kwamba ni ambassador wetu, na kifo chake kama tulivyosema kimeweza kustua watu wengi sana, na kati ya watu maarufu kuna watu viongozi maarufu wengi wameweza kuweza tu kumposti wakiweza kutuma tu rambirambi zao kwa kusema kwamba Mungu aiweze kuilaza roho yake pale pema peponi. Kama ndio unafika saizi kwenye Mutembei TV ni kwamba Paddy Ahenda ameweza kuiaga dunia. Huyu ni ambassador wa Kenya ambaye ana represent Kenya kule Qatar, na alikuwa mbunge wa Kabondo kati ya mwaka 2015, kati ya 205 hadi 207 alikuwa mbunge wa Kabondo na ameweza kuiaga dunia. Taarifa ambazo mke wake na familia wameweza kuweka wazi kwamba ameweza kuiaga dunia. Alikuwa anaugua na alikuwa pale ICU kwa takriban wiki moja na ameweza kuiaga dunia asubuhi ya kuamkia leo. Mimi ni Toddy Kenya White, hakikisha kwamba una subscribe hapa ndani ya Mutembei TV na unatufollow, na pia mimi unanifollow kwenye mitandao ya kijamii @DKennyWhite. Meet next time, bye bye.